Ni kwamba wasiwasi ndio akili siku zote. Sasa Simba tumeshaingiwa na wasiwasi, ndio maana tukafika mahali tukasema hatumtaki, kwa sababu ametuonyesha vitendo vya dhahiri. Tendo la kuharibika kwa dabi, chanzo kwanza ni meneja, kama watu wanatafuta sababu, alafu Yanga wakafuatia kwa mara ya pili kutokana na kauli ya meneja kwamba sijapewa taarifa, wakati anajua dabi haina taarifa, inaendeshwa kwa mujibu wa kanuni. Sasa yeye akaingia pale akaleta ushabiki wake. Sasa ule ushabiki ndio unatuletea mpaka sasa hivi leo sisi wazee tunasema kwamba hatumtaki kwa sababu alishaonyesha ushabiki wake toka mwanzo wa uharibifu, washabiki wake wa uharibifu.
Shabiki wake wa timu gani?
Kwa hiyo tunaogopa na ile anaweza akaja akatuharibia kwa kupitia njia zingine, kwa sababu yeye ndio meneja, ana uwezo wa kupita sehemu yoyote kwenye pichi, ana uwezo wa kwenda kukanyaga sehemu yoyote, anaweza akapita na anaweza akapokea pia vitu vibaya kutoka nje akatuingizia, hatimaye sisi tukaharibikiwa katika mchezo. Katika hili wanachama huko mitaani hawataki, na sisi kama wazee tumekuja kumwambia kwamba hatutaki, tunaomba atupishe katika mechi hizi, atuache kwanza, tukishamaliza mechi yetu, kama kufungwa tufungwe, lakini yeye akiwa hayupo, lakini tukifungwa yeye akiwepo, litakalotokea yeye mwenyewe atakuwa amebeba lawama, kwa sababu sisi tumeshampa tahadhari. Tunamuomba atupishe.
Ndio. Don King, mimi nataka nifahamu manake leo ni Jumatatu, mpaka Jumatano mnacheza mechi. Logistic hapa zipoje? Tangu mlikoanza mmepata labda usumbufu wowote kuja mpaka kwenye mechi mkiangalia mnavyoelekea?
Kwanza tulikuja juzi hapa wanachama, tulikuwa tuna kikao chetu kwa sababu ili tuweze kuja kukaa tuone tunapangaje mikakati. Meneja aliwazuia wanachama nje, akawaambia kaeni nje kwanza. Kwa maana hiyo hataki hata tufike humu ndani, wakati sisi humu ndani huu uwanja uko chini yetu, kwa sababu sisi ndio wenye mechi, sisi ndio wenyeji. Lakini akakataa sisi tusiingie mapema humu ndani. Maana yake bado anaendelea kutuwekea vikwazo. Sasa kutokana na vikwazo vyake, sisi tunasema kwamba tunamwomba Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ampe likizo ya muda mpaka pale sisi tutakapomaliza mechi yetu, aondoke.
Aondoke, aondoke, hatumtaki sana sana sana.
Ha? Anakukwaza. Eh?
Kwanza naweza nikasema kwamba huyu meneja ndiye analeta taharuki ya mpira wa Tanzania, analeta taharuki ya mpira wa Tanzania.
Eh?
Dabi imeleta taharuki kwa ajili ya meneja, na sasa hivi bado anatufatafata.
Na unaona hili shirikisho inaweza ikawa taharuki nyingi.
Taharuki inaweza katokea, na tunamwomba waziri amtoe, hatumtaki kabisa. Inaweza kuleta taharuki mkasema kwamba Simba mbaya. Hatutaki swala hilo. Waziri kwa nia mbaya, nia mzuri kabisa, atupishe aondoke, ili tufanye aondoke, hatumtaki kabisa.
Anang'ang'ania ng'ang'ania nini? Anabadilisha mkataba.
Tunaweza tukasema kwamba Simba sisi tuliokuja hapa ni wawakilishi wa wazee, watakuja wawakilishi wa vijana, na vijana ndo balaa,
Ndio.
vijana ndo balaa. Sisi tunakuja na siasa.
Shukrani.